Imeimarishwa katika hospitali ya Kitengela, kaunti ya Kajiado, kufuatia ongezeko la visa vya wagonjwa kutoroka bila ya kulipia huduma za matibabu na vilevile majambazi ambao hukimbilia katika wodi za hospitali hiyo kujificha baada ya kutekeleza uhalifu. Maafisa wa usalama wameongezwa katika hospitali hiyo na kuweka kiingilio kimoja na kujenga ukuta ili kuhakikisha usalama wa wagonjwa pamoja na wahudumu wa afya. Aidha, huduma za matibabu katika hospitali hiyo zimeimarishwa kutokana na uzinduzi wa mitambo ya kisasa, hatua ambayo kulingana na waziri wa afya kaunti ya Kajiado Alex Kilowua imesaidia katika kuongeza kiwango cha pesa ambazo hukusanywa kila mwezi.
Nimeshukuru sana kwa hii mikakati ya ukuta. Tulikuwa na wagonjwa wanatoroka, hata unapata wajambazi saa zingine wanakimbia kama wanafukuzwa, unawapata tu kwa ward, wamekuja kujificha kwa ward.
Tumeona ukiangalia mambo ya maternity, hii ni hospitali moja ambaye kwa mwezi moja wamama zaidi ya 500 wanajifungua hapa, na hiyo ni ishara kwamba hospitali inafanya vizuri. Tumeona pia kwa ile inaitwa outpatient data, wale watu wakuja kuonekana na kurudi nyumbani, kwa mwezi moja watu 7,000 wanaonekana katika facility hii, na hiyo data tuko nayo na ni dhihiri ama ni dhihirisho kwamba services ni mzuri. Nimesema kwa national government kwa sababu sasa tuko na system ambaye inatuonyesha mtu atakapoingia hospitalini, mtu atakapoitishwa dawa, mtu atakapolazwa, na inatuonyesha pia kwa ile idadi yoyote ya watu tunaona ni kiasi fulani ya pesa tumeokota. Kwa hivyo na tutaendelea kwenda hospitali zingine, na niambie wananchi wa Kajiado watumie hospitali zetu, wasiende kaunti zingine, kwa sababu sasa hivi tunapokea sisi wagonjwa kutoka kaunti zingine. The reason why we are doing well now in matters commodity security is because we pass a law, the Facility Improvement Fund, and because of the system we have with MOH, we found this hospital collecting 1.5 million a month. Today, this hospital have a capacity to collect 5 million in a month, and also close to a similar amount in matters NHIF.
Mi nashukuru hiyo hosi inatuhudumia vizuri. Mwanzo ukifika, kama kuna tatizo ukiwaambia watakuelewa, na kama tena wamekuona mahali unaumwa, kuna mwenye atakuja kuulize unaendelea aje ama unasikia aje.